Nasaha 24 TV.
Leo tumesoma Suratul Ahqaf, tumesoma Suratul Muhammad, tumesoma Suratul Fathi, tumesoma Suratul Hujurati, tumesoma Suratul Qaf na tumesoma Suratul Dhariyat. Sura hizi zote ziko katika juzuu ya 26, na leo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake juu yetu tumekamilisha juzuu ya 26. Mbele yetu pana juzuu 4 tu zilizobaki. Pana juzuu 4. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie siha na afya ya kukamilisha ratiba ya juzuu 30, na mwisho wa siku tu tumemaliza sura 114 ambazo ndani yake pana aya 6632. Ndugu zangu tuliojaliwa kuswali tarawih, kina baba pamoja na kina mama, ni hakika ya kwamba sote tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kisimamo hichi, kama angekuwa mtu amekaa sehemu ndiyo anayelipa kwa kisimamo hichi, sijui tungelipwa shilingi ngapi. Lakini kwa kuwa mlipaji wa jambo hili ni Allah, hatumtegemei binadamu yoyote kutulipa. Na ilaiti pia binadamu anavyopenda kulipwa, angejitokeza mtu aweze kusimama sehemu ofisini kwake akae, alafu aseme, mimi kila atakayeswali tarawih, kwa kumaliza juzu moja kwa siku, asaini daftari maalum, ninamlipa kila siku shilingi 100,000. Sio 100,000, tufanye kabisa shilingi 10,000. Basi huu msikiti usingetosha kwa kukanyagana, kwa sababu kila mmoja angepiga hesabu, ikiwa kwa siku ni shilingi 10,000, kwa siku 30 ni shilingi ngapi? Si 300,000 hizo? Kuna mtu ataziachia hizo 300,000? Pangejaa humu na nafasi isingetosha. Lakini kwa kuwa malipo ya swala hizi malipo yake yamefichwa na ni zaidi ya milioni, ni zaidi ya trilioni, lakini yamefichwa, watu wanachukulia poa, watu wanaona kawaida tu. Watu wanaona kawaida sana. Lakini siku zote kaa ukielewa, wanaofanya mambo mema kwa ugumu vyovyote itakavyokuwa, basi faraja yao iko karibu sana, na Allah ameshasema siku nyingi katika Qur'ani tukufu. Ndugu zangu Waislamu, katika soma soma iliyosomwa leo tuliipita Suratul Hujurati. Ndani yake kuna aya moja ni muhimu sana, inazungumzia asili yetu sisi na hizi tofauti tulizonazo ni tofauti ambazo zinatufanya sisi tuendelee kuheshimiana, lakini mbora wetu Mbele ya Mwenyezi Mungu ameshamtaja yeye mwenyewe ni atqakum, ni yule mwenye takwa. Atqakum ni yule mwenye takwa, ndio mbora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbora wenu sio yule mwenye sura nzuri, mbora wenu sio yule anayekaa kwenye taifa kubwa, huyo anayekaa kwenye taifa dogo ni mdharauliwa. Mbora wenu sio yule mwenye pesa, maskini hana nafasi. Mbora wenu sio mwanaume, mwanamke hana nafasi. Mbora wenu sio kiongozi, maamuma hana nafasi. Mbora wenu kwa Allah ni yule mcha Mungu, haijalishi ana cheo, ana pesa, anakaa nchi gani, anakaa kijijini, anakaa mjini, haijalishi. Allah akasema hivi, ya ayuhan nas, aya hiyo imesomwa leo, enyi watu wote kabisa wanaoitwa watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, asili yenu tumekuumbeni kutokana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Mwanaume anaitwa Adam, mwanamke anaitwa Hawa. Sisi tumetokana na Adam na Hawa, min dhakarin wa untha, mwanamke na mwanaume. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, lakini tukayafanya mataifa mbalimbali, tukawaweka kwenye kategori maalum. Hawa ni wa Afrika, watakaa bara la Afrika. Hawa ni wa Asia, watakaa bara la Asia. Hawa ni wa Amerika, watakaa bara la Amerika ya kaskazini na Amerika ya kusini. Hawa watakaa huko Antarctic, hawa watakaa Europe. Waja'alnakum shu'uban, shu'ub ni mataifa, wa qabaila, na tukakuwekeni kwenye kategori ya makabila mbalimbali, yani lugha zenu zitofautiane. Kuna lugha ya taifa kama Kiswahili, lakini kuna lugha zingine za taifa ni Kifaransa, kuna lugha zingine za kitaifa ni Kiarabu, kuna lugha zingine za kitaifa ni Kiportugi, kuna kingine ni Kiswidishi, kingine huko Kizulu na wengineo. Hizi ni lugha za taifa, lakini ndani ya taifa moja kuna lugha pia nyingi. Tanzania kuna lugha zaidi ya 126, na watu wanaelewana kwa lugha zao, wanafahamiana na wanatambuana kwa lugha zao. Yaani lugha zote hizi tunapoingia kwenye ibada ya swala zinakaa pembeni. Hapa ni Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, subhana rabbiyal azim, sami'a Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu, Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la, Allahu Akbar, rabbi ighfirli warhamni, attahiyatu, Allahumma salli mpaka mwisho, innaka hamidu majid, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hicho ukiingia kwenye kona hii ya msikiti zote umeziacha nje, kuonyesha kwamba sisi kumbe asili yetu ni moja. Asili yetu ni Adamu na asili yetu ni Hawa, na sote tukatawanywa na wawili hawa, mwisho sisi yote ni ndugu. Akasema inna akramakum inda Allah atqakum, mbora wenu sio mwanaume, mbora wenu sio mwanamke, mbora wenu sio Mwarabu wala sio Muhindi wala sio Mchaga wala Mfyomi. Mbora wenu inna akramakum inda Allahi atqakum. Atqakum, atqakum maana yake nini? Mcha Mungu. Mbora wenu ni mcha Mungu. Kama unataka ubora, wewe uonekane bora, kuwa mcha Mungu. Na ndio maana Ramadhani imekuja kujikita, sio kwa ajili ya kukuza mataifa yetu wala sio kukuza lugha zetu, bali ni kukuza uchamungu wetu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun inna akramakum inda Allahi atqakum. Funga kazi yake ni kukuza takwa. Kwa hiyo Allah ameturudisha kwenye historia yetu. Ndugu zangu katika imani, usijidogeshe, usijidharau, usijione wewe ni msindikizaji tu.
Wewe ni mtu muhimu sana. Midhali umesimamisha sala na ukafunga mchana wa Ramadhani, usiku ukasimama tahajudi, na usiku ukalala Lailatul Qadri, na ukatoa zakatul fitri, na ukasherekea sikukuu ya Idi, na hujamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hujakanyaga ardhi yake ya Maka wala Madina, bado umemwamini Allah, ukamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kumuona. Umeishi naye distance ya karne nyingi 14, lakini bado unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wewe ni mtu bora. Wewe ni mtu bora kuliko Mwarabu aliokaa kipindi cha Mtume yuko. Kuna watu wametajwa kwenye Qur'an na wameishi na Mtume, wamemwona akiswali, akifunga, lakini akasema hadha majnunun, huyu kachanganyikiwa huyu. Wewe na mimi hatujatamka neno lolote la kumkashifu Mtume, bali tumemkubali bila kumuona, kwa kumsikia, kwa kusoma vitabu vyake. Wewe ni mtu wa maana, usije ukajidharau. La yaskhar qaumun min qaumin, watu wasiwadharau watu wenzao. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wanaodharauliwa wakawa bora kuliko wanaodharau. Wala nisaa'un min nisa'in, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda wanaodharauliwa ni bora kuliko wanaodharau. Allah haangalii figa, haangalii sura, haangalii maokoto, anaangalia nini? Takwa. Tukazane na takwa. Kama dunia imejikita kutafuta pesa, wewe jikite kutafuta takwa. Waliotafuta dunia, dunia waliiacha kina Qarun. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi. Waliotafuta umaarufu waliondoka umaarufu wakauacha. Wewe tafuta takwa. Ndani ya takwa dunia utaipata, na ukiipata utakinai kwa kidogo ulichokipata, kwa sababu kingi kipo akhera. Kingi kipo akhera. Ndugu zangu, tumewekwa sawa leo katika aya hii. Sisi sote ni ndugu, tumetokana na Adamu, tumetokana na Hawa. Baada ya kuzaliana ndio tukazaliwa sisi. Haya, uadui unatoka wapi? Uadui unatoka wapi? Wangefahamu Waisraeli wanaowapiga ndugu zao wa Palestina wanaoishi Gaza, wangefahamu kwamba wale ni ndugu zao, baba mmoja mama mmoja, wasingethubutu kupigana. Lakini kwa kuwa hawajui kwamba baba yao ni mmoja, mama yao ni mmoja, basi ndio yale yanayotokea. Ndio vile mnavyoona watu wanakufa kama senene mwezi huu wa Ramadhani, wanauana ndugu. Allah anasema ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumekuumbeni kutokana na mwanaume na mwanamke, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukakuwekeni kwenye mataifa mbalimbali, litaarafu, ili mpate kufahamiana tu. Wale ni wa China, wale ni wa Japani, wale ni Wahindi, wa Indonesia, wale ni wa Afrika, wale ni wa Mongol, mfahamiane. Lakini mwisho, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu ni yule atakayekuwa na takwa.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.